Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Naam, wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Je Wajua, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu wakati kama huu. Na mara nyingi sana kipindi chetu hiki huwa tunaalika wageni kutoka sehemu mbalimbali, mashehe kutoka sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali. Walillahi alhamdu, leo tupo na shekhe wetu hapa, Sheikh Faraji Khamis. Tafadhali mashkura.
Sure.
Naam, watazamaji wetu wa Africa TV, kabla hatuja kujuza nini tumekuandalia leo katika kipindi chetu hiki cha Je Wajua, ningependa nimpe nafasi shekhe wetu ili apate kuwasalimia watazamaji, kisha tuende na utaratibu wetu hapa studio. Karibu sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Karibuni sana katika kipindi chetu na mengi tutakuja kuyazungumza insha Allah baada ya mtangazaji kunipa nafasi hiyo insha Allah. Jazakumullah khair.
Wa alaikum salam kwa niaba ya watazamaji. Naam, mtazamaji wetu wa Africa TV, ni wakati mwafaka kukujuza nini tumekuandalia leo katika kipindi chetu hiki, na bila kupoteza muda leo tutazungumzia mada isemayo qanaa, yani kwa maana kwamba ni kule mtu kutosheka na kutosheka na jambo. Kwa hiyo nini atazungumza shekhe wetu, na kusiendelea kwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Lakini pia una fursa ya kuchangia mada au kuuliza swali kupitia namba zetu, kwa kupiga simu kupitia namba zetu ambazo hizo zinapita katika runinga yako hiyo. Asante. Naam, Sheikh Faraji, nikukaribishe kwa mara pili, karibu sana katika studio yetu, japokuwa ni mwenyeji.
Naam. Asante.
Kutokana na mada ambayo tayari tumeshaizungumza mbele ya watazamaji wetu, na nafikiri kwamba sasa wapo tayari kutusikia nini ambacho tumekiandaa katika kipindi chetu hiki cha leo. Ningependa utuambie kuhusiana na mada yetu ambayo tunataka kuzungumza ya qanaa. Ina maana kwamba qanaa ni kitu ambacho mtu kutosheka kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nataka tujue hivi katika jamii, tukiwa katika jamii hii neno la qanaa huwa linakuwa lina maana gani? Karibu sana.
Shukran sana bana mtangazaji kwa nafasi ya adhimu hii walionipa kuweza kuitoa kutoka kwa moyoni mwangu yale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kufahamu, kujuza ndugu zangu ambayo hivi sasa wanatutizama katika runinga mbalimbali na nchi tofauti tofauti.
Naam. Ndio.
Nashukuru sana kwa swali lako zuri sana kuhusiana na alqanaa. Alqanaa ni lugha ya Kiarabu, lakini kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema ni kuridhika au kutosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuzawadi au amekupa wewe.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tukisema jambo hili kwa jamii ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao upewa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anagawa riziki anavyotaka yeye. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun.
Ndio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala daiman haulizwi kwa lile analolifanya yeye, lakini wanadamu wanapoingia katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama wakafanya mambo yanaenda kinyume na sheria ya Allah, basi wana lazima waulizwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumul qiyama, kwa nini nimefanya hivi?
Naam. Ndio.
Ama kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jumla haulizwi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo anaponipatia mimi nina gari langu na wewe hakukupa wewe gari, hakukujalia.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ni wewe jukumu lako kama Muislamu kuweza kutosheka na kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini, amekupa wewe.
Ndio. Amekupa. Naam, naam.
Kwa hivyo lengo la mimi kuleta maudhui haya au makusudio kubwa katika jamii ni kwamba unakuta kwamba jambo kubwa au sala kuu la kusababisha watu kuwa ni wenye kuhusudiana ni mtu kutotosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa yeye.
Ndio. Sawa sawa.
Alqanaa ni kuridhika na kutosheka na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mfano mdogo ni kwamba utapata kwamba pengine labda mimi na wewe tumeenda katika chuo kikuu, chuo kimoja ambacho tumesoma sote, lakini mimi ninapotokuwa nimeshamaliza, nimehitimu na nimepata vyeti vyangu na ikawa niko maishani mwangu sasa hivi natafuta maisha, ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi pengine nina kazi nzuri ambao wewe kikwako wewe unakuta kwamba unahangaika mishe za mjini na kuweza kuangalia huku na huku, unakuta labda ni wale wenye kujaza magari kwenye stage na gari kuenda labda apewe shilingi 10 au 20 au 30, ndio labda kazi yako.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio. Naam.
Lakini tumesoma pamoja na tumehitimu pamoja, lakini unakuta kwamba riziki yangu Allah amenipa riziki nzuri na wewe kidogo, si kwamba tuseme yako ni mbaya, lakini tofauti.
Sawa sawa. Ndio. Naam.
Lakini kwa mtazamo wa wanadamu inaona kwamba pengine yale uliopewa, riziki iliyopewa wewe kidogo ni riziki duni kidogo, na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa riziki juu.
Sawa sawa. Ndio. Duni kidogo hafifu. Naam.
Sasa jukumu lako wewe uliopewa kidogo na mimi niliopewa nyingi, ni wewe ni kuridhika na kutosheka na kutukua na jicho fulani na kuweza kuhusudu mwenzako, kwa nini ni yule, kwa nini ni yule.
Ndio. Ndio. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hili jambo laweza kupeleka mtu moto wa jahannam, waliyadhu billah, kwa kuwa taskhat mimma qadara Allah Subhanahu wa Ta'ala lak.
Naam, naam.
Sawa sawa.
Yani unakuwa ni mwenye kukasirika na kuwa na hasira kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria wewe. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa amekukadiria riziki fulani au kitu chochote katika maisha yako, lazima uwe ni mwenye kukubali na kuridhika, kwa sababu hakuna ushindani ambao waweza kushindana kwamba kwa nini fulani na amepewa na mimi sijapewa.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hivyo lengo kuu la kuleta maudhui haya kama ulivyoniuliza kwa jamii, kwamba jamii wameathirika sana kwa masala ya kuwa wanakuwa na kwamba yani wanakuwa na wenye kuona wivu, au unakuta mtu anakuwa na uhasidi, au unapata mtu anakasirika, kwa nini mwanangu ameenda chuo fulani na mwingine pia ameenda na yeye mtoto wangu, lakini kwa nini yeye ndiye amepata mtoto wake?
Ndio. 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 Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio, ndio.
Labda wanatumia njia zingine ambazo Mwenyezi Mungu labda ni uchawi ama nini, ndio Mwenyezi Mungu akawajalia vitu kama hivi.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hivyo kwa jamii wameathirika, ni kwamba hawana imani tosha kabisa kwamba kile kinachompata mtu ilikuwa ishapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hawajaumbwa, yule mtu hajaumbwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ashapanga kwamba hii ndio kiwango ambacho atapata katika riziki.
Kapelekea. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hivyo imani inatakiwa jamii waelimike na ufahamu kwamba kile ambacho mwanadamu amepewa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia, na yule ambaye kidogo amepata kidogo chini, an yaqna bima qadara Allah Subhanahu wa Ta'ala lahu, aweze kutosheka na kuridhika na kukua na moyo kwamba haya nilionipata ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia, na yule aliyepata mwingine pia Allah Subhanahu wa Ta'ala afanya nini?
Naam. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Amejalia. Kwa hivyo maudhui haya kwa jamii, hivi ndio ndivyo ilikuwa tumekusudia kuweza kugusia kwa jamii, tuweze kuona kama wanaweza kufaidika inshallah taala.
Amejali. Naam. Naam, Sheikh, asante sana kwa ufasaha kabisa wa maana pamoja na lengo ambalo tunalizungumzia leo katika studio hii kuhusiana na swala zima la kanaa. Lakini pia kuna mengi sana nataka nifahamu kwako kupitia hii mada ambayo tumeitoa leo kuzungumzia. Hilo neno kanaa au sifa ya mtu kanaa huwa ina daraja, yani kwamba ina daraja kwa yule ambaye mtu mwenye kanaa, yani kwamba ina maana kwamba kuna mneno ambao tunasema al-imanu yazidu wa yanqus. Sasa labda katika jamii ili labda tujue kwamba huyu bwana ana kanaa na huyu ana kanaa, je, daraja zao za kanaa zinakuwa zinafanana au wengine wanakuwa na kanaa zaidi au nakuwa mwingine yupo katika na mazingira yao? Kwa nataka nijue kwamba hapo kuna vipi hapo. Naam, karibu.
Asante sana bwana mtangazaji kwa swali lako nzuri sana, kwa kuwa utaka kufahamu kwamba kama vile tulivyowekewa na katika dini ya Kiislamu kwamba imani tumeamrishwa tuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini imani zetu zatofautiana kwa sababu katika imani zetu sisi sote kwamba imani upanda na kushuka, na hiyo ni imani ambayo kila mmoja anayo, kwa sababu yule anayeswali kila siku si sawa kwa yule ambao anaswali siku moja kwa wiki, au Ijumaa mpaka Ijumaa, au Ramadhani mpaka Ramadhani.
Ndio. Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Hawezi kuwa sawa na yule ambao baridi ya asubuhi anaenda msikitini, utampata labda siku ya saumu ya Jumaa, Alhamisi na Jumatatu anafunga, tofauti kabisa.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hivyo imani yake iko juu kuliko huyu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hivyo hivyo pia alqanaa, kule kutosheka na mtu kuridhika, pia ziko na daraja tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kuna mtu ambao kuridhika kwake iko juu zaidi, kwa kuwa kile ambacho amepata anaweza kwenda nyumbani, amepata kwamba leo pengine ameenda sokoni akazunguka maisha, kama ni baharia yeye, ameenda akatega nyavu na mengine pia katika pale pale, lakini yeye amepata samaki ngapi?
Ndio. Naam. Naam.
Samaki mmoja tu.
Ndio, ndio.
Lakini yule mwingine mashallah mpaka boti ama jahazi lililotaka kuzama. Sasa yule aliyepata moja kwa kanaa yake anasema alhamdulillah, hii ndio nimepata. Lakini pengine yule ambaye amepata labda kilo 10 ama 20, unakuta kwamba anasema nimetosheka, lakini bado anasema labda ningepata kilo 50 ningeshukuru zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba huyu amepata kilo moja tu, lakini anasema alhamdulillah, hii ndio Mwenyezi Mungu amenikadiria mimi kupata.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa.
Tofauti na yule ambao amepata kilo 10 na 20 na 30, lakini bado anakuwa na macho mengine kwa wale ambao, kwa yule ambao amepata 100, anasema afadhali ningepata kama 100 kama fulani.
Sawa sawa.
Unakuta kwamba daraja ziko tofauti.
Ndio. Sawa sawa.
Huyu ambaye amepata kilo moja na amesema alhamdulillah, huyu daraja yake iko juu zaidi kuliko yule ambaye amepata kilo 20 na yeye anataka kupata kilo 100 kama yule mwingine.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo kanaa anayo, amesema alhamdulillah, lakini bado anatamaa na kitu kingine cha mtu mwingine.
Ndio.
Kama vile utakaponiruhusu baadaye inshallah, naomba niweze kueleza watu kwamba kanaa hii ina maana gani, ili mtu aweze kufahamu kwamba tunazungumzia kitu gani, lakini lugha kwa ndani na maana batini zaidi kwa ndani, kwamba hii alqanaa ni kitu gani ambacho tunakusudia hasa katika lugha ya Kiarabu kwa ndani, vile wanachuoni walivyoelezea, na ndio maana mtazamaji anaweza kufahamu zaidi, lakini daraja zinatofautiana kama vile imani pia iko.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa. Naam. Naam, naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu ambaye anatosheka na kile kidogo, hata kama ni mkate nusu ndiye amepata, alhamdulillah, hii ndio Allah amenipangia.
Sawa sawa.
Tofauti na mtu ambaye ana mkate nusu lakini anaona mtu amepika biriani anasema lau ningepata kama ile niko sawa.
Sawa sawa.
Tofauti kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo huyu atakuwa yuko tofauti na daraja ziko tofauti vile nilivyotoa mfano.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shukrani sana kwa majibu ambayo kwa mazuri, lakini pia kuna kitu ambacho nimekijengeka hapo, yani katika mazungumzo yako kuna kitu nimekipata kwamba kanaa Umezungumzia kwamba labda kwa mfano mimi na wewe tulisoma chuo kimoja, afu ukaja kupata chuo, ukaja kupata kazi, alafu mimi bado sijapata kazi na sota, lakini wewe kidogo uka katika mazingira ya hali ya juu, mimi hali ya chini, kama moja Mwenyezi Mungu alivyokadiria.
Naam. Naam.
Sasa huyu wa chini ukampa nafasi, yeye anatakiwa kinai kwa kile ambacho alichokipata, lakini nataka nitambue hivi kanaa ina maana kwamba hapa inamuhusu labda mtu hali ya chini awe na kanaa alichokipata, au pia hata mtu ambaye alikuwa mwenye hali ya juu pia anatakiwa awe na kanaa, yani katika kile ambacho, au kwamba hakuna kabisa mtu ambaye anatosheka na vitu ambavyo anakuwa navyo katika jamii. Karibu sana.
Asante sana bwana mtangazaji. Wewe umenichambua kabisa, yani kila kitu mashallah, nashukuru sana.
Naam.
Alqanaa taban, kutosheka sio kwa umaskini peke yake.
Naam.
Na hivyo ndio wanachuoni wanavyosema kwamba alqanaa laysa alqanaa bikathrati almal.
Ndio.
Qanaa kule kutosheka kwamba si kwamba kumiliki mali nyingi sana, kwamba mimi natosheka sasa nina mali mimi.
Ndio.
Na alqanaa laysa bilfaqr, na kutosheka sio kwa ufakiri kwamba mimi sina kitu acha nishukuru para. La, alqanaa qanaa alqalb, kutosheka ni kutosheka kwa moyo, kwamba moyo wangu umeridhika na maji haya ambayo yako mbele yangu na haya ndio Mwenyezi Mungu amenipangia.
Ndio. Sawa sawa.
Na utajiri pia, labda wewe unamiliki trela nyingi barabarani na nini na nini, wewe jukumu lako wewe ukubali kwamba haya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipangia na utumie katika njia ya haki, utosheke.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo alqanaa si kwamba ni katika masala ya ufakiri peke yake, labda ni mtu ambaye labda hana ndio tunampa dawa hivi sasa kwamba wewe hauna kubali, la.
Ndio.
Na yule aliye nayo pia aendelee katika kuponda ponda na la. Kila kitu ambayo inaenda na nidhamu. Yani mtu mtajiri hawe ni mwenye kukubali kwamba haya ndio Mwenyezi Mungu amenipangia.
Ndio.
Jua kwamba tajiri pia hatosheki. Yaani akiwa na milioni 10 anataka kupata 20, sio bwana?
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo inakuta kwamba daraja ya kanaa hajafika bado. Amepata 10 na yeye ni mtajiri, mashallah milioni, lakini bado utampata yuko katika njia ya kutafuta, anataka milioni 20, na yule ambaye ana 20 anataka 30. Kwa hivyo unakuta kwamba yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala tukizungumza hivyo bwana mtangazaji, hatukusudii kwamba tumefunga mlango wa kufanya sababu ya kutafuta.
Ndio. Ndio.
Kutafuta ni sababu nyingine ambayo si maudhui yetu haya. Ni wewe kile ambacho umekupata ukubali kwamba yale ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hivyo alqanaa ulivyoniambia kwamba hatukusudii umaskini tu, kwamba ndio tunawapa dawa hapa kwamba tosheka na umaskini wako na wewe usifanye bidii katika kuongeza kutoka katika maisha yako hayo, la abadan.
Naam. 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 Naam.
Na pia si utajiri peke yake kwamba utajiri kushapata wewe sasa usitosheke. Mtajiri awe ni mwenye kutosheka na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, na iwapo atakuwa na mwenye kufanya bidii kuongeza katika mali yake, rasilimali ya mali aliyokuwa nayo kwenda kuzidi, sio neno katika dini ya Kiislamu inaruhusu.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini mada kuu kwamba maskini anaweza kuruhusiwa kuongeza maisha yake, kuendelea kufanya bidii, na mtajiri pia kuendelea, lakini alqanaa na kutosheka na kuridhika yote inaingia katika watu wawili hawa.
Ndio. Ndio.
Allahu aalam.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, shukrani sana. Labda pia ni kuongeze na swali ili tusende sana, tusiache sana hii pointi ambayo naizungumzia.
Naam, naam.
Umeelezea kwamba kanaa ni kanaa ya kalbi, yani kwamba sawa sawa mtu tajiri au sio tajiri ni maskini, lakini hapa kanaa wanazuoni wamezungumzia kwamba ni ya moyo tabaan. Sasa mimi nataka tutambue ili mtu tujue kwamba ana sifa ya kanaa, labda kwa vigezo vipi ambavyo labda tumwangalie mpaka anasema Sheikh Faraji ni mtu mwenye, ni kani, yani mtu mwenye kanaa. Naam, karibu sana.
Taban, shukran sana. Yani mtu kuweza kufahamu kweli huyu ni mtu ambaye ana qanaa, naweza kutolea mfano mdogo kwamba waweza kuwa wewe pengine ni ustadhi unafundisha dini ya Kiislamu, na pengine katika urf ama kawaida ya watu wanajua kwamba asilimia kubwa kwamba pengine maustadhi ulipwa mshahara chini sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa mfano labda amefungua madrasa yake anafundisha sehemu, lakini unapata kwamba ile kawaida ya fikra zetu Waswahili kwamba dini ni ya bure tu, shona.
Sawa sawa.
Yani sisi tulichozaliwa watu tunapata misafu ya kumsikitini, unapata labda vitabu vya kusoma vya Kiswahili unapata vinaletwa wakfu pale.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo dini inakwenda hivyo hivyo, na hatukatai dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kulipa mtu, hata ustadhi anayefundisha hawezi kumlipa.
Ndio.
Sasa tutoe mfano kwamba ikiwa ule ustadhi ambaye anafanya pale amefungua madrasa yake na watoto wanaletwa Jumamosi na Jumapili, siku ambao hawaendi skuli.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa yule ustadhi pale ile pesa anayolipwa kwa kweli kihaki haimtoshi.
Ndio, ndio.
Kihaki haimtoshi. Ana familia, ana mke wake pengine mjamzito na nini, anataka kupeleka hospitali, na yeye pia anataka kuishi maisha mazuri.
Naam.
Jua kama magari yanapotoka kwenye nyumbani kwake anapanda gari anaenda mjini, anataka labda pia pande gari katika hali ya kuweza kuwahi kazi.
Sawa sawa. Ndio.
Zote hizi zinahusiana na maisha yote ya yule shekhe.
Naam.
Naam.
Sasa yule shekhe, kwa sababu unakuta kwamba hii dini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Sasa utakuta kwamba ile mshahara analipwa kwa haki haimtoshi. Lakini anaweza kuwa labda pesa zetu za nchi yetu ya Kenya labda analipwa shilingi 8,000 mfano.
Ndio.
Kitanzania sijui 8,000 ni ngapi. Lakini utakuta kwamba pesa analipwa ni kama 8,000.
Zaidi ya 8,000.
Sasa hii 8,000 hii haiwezi kumudu maisha. Lakini yule shekhe anatosheka na anakinai na ile pesa, na taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utia baraka katika ile mali yake. Kwa hivyo unakuta kwamba mfano wa mtu mwenye kukinai ni mtu kutambua kwamba haya anayofanya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameikadiria, na hii kazi anayofanya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli inamridhisha.
Sawa sawa.
Anafundisha dini ya Allah na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unakuta kwamba riziki anayopata ni bado ni 8,000.
Ndio.
Sasa lakini mtu ambaye hana qanaa, hana utoshelezaji kwamba mimi ninatosheka na haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, utampata anawacha kufundisha, anakwenda kuanza kufanya nini?
Ndio.
Anasema bwana, wale ambao wanafanya kazi za kawaida wanapata mshahara mkubwa kuliko mambo ya kimadrasa. Unakuta kwamba ile qanaa hana, hatosheki na hawezi atambui kwamba haya ninayopata mimi, ninayopata mshahara huu ni kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unakuta kwamba mfano mkubwa sana ni katika wale wanaofanya kazi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatosheka na yale wanayopata, wanavumilia, wanakuwa na hali ya kutafutaka, lakini Mwenyezi Mungu amewapangia hiyo.
Ndio. Ndio.
Mtu anakuta miaka 20 bado anaendelea na dini kufundisha tu, lakini mshahara wake ni ule ule tu.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini mashallah, madamu imani yake kwa Allah kwamba haya ndio nilipangiwa, utapata ule mshahara anajimudu nayo na analisha watoto wake na anaoa na ana watoto wengi kuliko hata waliokuwa na mali.
Ndio.
Maana kila kukicha unaona mke wake mashallah hana mambo ya kupanga uzazi wala nini, kwa sababu amekuwa na imani kwa Allah kwamba yeye ndio Razzaq na amenipangia mshahara huu, na dini yake kuacha kwa sababu ya kwenda kutafuta mshahara mkubwa, huenda nikapata adhabu fulani, au nikapata labda mateso katika ulimwengu kwa sababu nimewacha kitu ambacho mimi nimetakhasas na nimesoma kwa ajili ya kuweza kufundisha umma, na nimeenda kutafuta maisha mengine nje, kukinai imenishinda na kutosheka na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenini.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Naam. Sawa sawa.
Na hii ni kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka.
Naam. Naam.
Wangapi ambao leo wana mali nyingi, lakini unakuta kwamba anaishi katika maisha ya unyonge.
Sawa sawa.
Unakuta kwamba labda anaambiwa usile chumvi, unaambiwa labda sukari usitumie. Kwa sababu ya nini? Ni kwamba ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa, pengine labda aliacha kazi ambayo Allah alimchagulia katika kabla hajazaliwa, kwamba wewe umeandaliwa, angalia miaka kama 20 wewe unasoma dini ya Kiislamu, kisha unapoenda pale unapewa mshahara mdogo, unashindwa kutosheka na kukadar kwamba Allah amejalia, unaenda kutafuta kazi za dunia.
Naam. Ndio, ndio.
Basi huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakutia adhabu katika ulimwengu, usiendelee katika maisha mazuri.
Sawa sawa.
Kwa hivyo huu ni mfano mdogo mkubwa sana kuonesha kwamba wale ambao wanatosheka hasa hasa ni watu ambao wanashikilia mambo ya dini, kwa sababu taban mtu ambaye ako katika mambo ya dini asilimia kubwa huwa na mahangaiko katika maisha, na hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio tu ulimwengu wa leo, kuanzia mitume waliopita walikuwa katika maisha ya kuhangaisha.
Sawa sawa. Ndio.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla sijatoa mfano wa Sheikh Ustadh, lakini samahani, narudi kwa Rasulullah alayhi salatu wasallam.
Ndio. Allah salama salama.
Alikuwa anakuja kutoka kwenye da'wa, anarudi nyumbani kwake, anauliza mke wake Aisha radhiallahu anha, je, kuna chochote?
Naam. Naam.
Aisha anamwambia hamna.
Ndio.
Anasema mimi nimefanya nini? Nimefunga.
Ndio.
Hanatosheka kwamba leo hakuna, lakini badala ya kupoteza wakati na kukaa hivi, anasema acha niridhishe Mola wangu, nafunga saumu za sunna.
Ndio. Ndio, ndio.
Nyumba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inafanya inaliwa vitu viwili, aswadani, almau wa tamr, ni maji na tende.
Ndio. Naam.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ushakuona siku moja amekasirika barabarani, mbona mimi ni mtume wa Mungu, mbona nisipewe riziki? Si hakuna. Yaqna bima qadara Allah lahu, anatosheka na anaridhika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya nini, amempangia na amemkadiria.
Ndio.
Na huyu ni Rasulullah. Kwa hivyo ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtume wetu tunayempenda sisi, ambao amechukua bendera ya shafaa ya al-qiyama kutuombea ukombozi kwa Allah, tayari yeye anakuwa ni mtu ambaye kwamba anaoneshwa mfano kwa umma wake kwamba yeye Rasulullah anakula vitu viwili, maji na tende katika nyumba yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo huu ni mfano mkubwa sana kuonesha kwamba kutosheka, unapokuwa na kanaa, kile kidogo unachopata Allah Subhanahu wa Ta'ala huitia baraka na ukatosheka nayo, kama vile mfano wa ustadhi pale anapata 8,000 zetu za nyumbani Kenya, lakini unakuta kwamba inamtosheleza na kuishi na familia yake na kujimudu na familia yake na kuendelea vizuri kuliko hata watu ambao wanakula mishahara mikubwa katika maisha mbalimbali katika ulimwengu tofauti tofauti na nchi za Ulaya na zinginezo, lakini hawana kana wala hawana watoto.
Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio. Wakanyima watoto. Naam, naam.
Unaona bana, nashukuru sana kwa haya.
Ndio, ndio. Naam, Shekhe, labda kutokana na mada ambayo unaizungumza, pointi ambayo unaizungumza, hapo hapo umemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtukani, na hili kwamba linaonekana wazi, kwa sababu Mtume Muhammad ameshalala na njaa, na ukisoma sira Mtume Muhammad kwamba alishawahi kufunga tumbo lake mawe kwa sababu ya njaa.
Naam.
Lakini pia tukiangalia Mtume upande mwingine kwamba alikuwa na uwezo yani wa kufanya lolote, akaenda Baitul Mali akachukua, au ana uwezo yeye akaomba kitu, mfano kikombe hiki akikombea ghadhabu, akaenda kuuza akapata pesa, lakini hakufanya hivyo, akawa na kanaa ya nafsi. Huyu tunasema kwamba Mtume Muhammad na ana kinai. Pia kuna sahaba nimemsahau jina, lakini unaweza kanitajia pia kwa sababu yeye ndo masheikh mnatumia vitabu. Sahaba huyu baada ya kuingia katika Uislamu, wazee wake walikuwa ni wenye pesa sana, lakini baada ya kuingia katika Uislamu ya akawa basi wale wazee hawamhudumii upo.
Sawa sawa.
Lakini pia usahaba inavyosemekana kwamba alifariki jihadi, katika jihadi vitani, lakini sanda ambayo aliozikiwa ina maana kwamba ni vipande vipande, haikumtosheleza. Sijui jina lake, kama ushampata basi ndio sahaba. Na ina maana kwamba huyu ameacha yale maisha ambayo ya kujistarehesha, amekuja katika sabili ya Mwenyezi Mungu. Ya ina maana kwamba alikuwa na kinai amekinai na dini ya Mwenyezi Mungu kwamba ni haki na bora nikae mimi ninyimike kuliko upande mwingine. Na tukienda pia kwa shekhe, nataka nifanye comparison ya kidogo hapo. Ukienda tena kwa shekhe ambao unazungumzia kwamba yeye amekaa anafundisha na anapata shilingi 8,000 za Kenya, Tanzania sawa sana shilingi 80,000. Kwa hiyo 80 ya Tanzania ina maana kwamba huyu shekhe ana mshahara mdogo, japokuwa elimu yake amepata kwa tabu, lakini amekinai, amekaa. Sasa mimi nina mushkila kidogo kukutana na swala la shekhe, kwa sababu shekhe laiti kwamba angekuwa katika yeye shekhe labda yupo katika high standard ya high level of life, yani kwamba angekuwepo na kwamba maisha yake yapo juu zaidi, alafu yale maisha ya juu zaidi akaona hapana, mimi sitaki kusoma sekula, sitaki kusoma, nisomee dini, japokuwa dini yenyewe nitanisomeshe nitapata mshahara mdogo sana. Kwa ina maana kwamba tungesema huyu shekhe ana kinaa. Sasa shekhe uliomtaja huenda mazingira yake naye alisoma kitabu na bado kwamba hajapata nafasi zile ambazo labda yeye za kupata mshahara mkubwa zaidi. Huenda hata hapo ulipomsifia shekhe akipata sehemu nyingine zaidi akaacha pale akaenda sehemu nyingine. Sijui anizungumziaje shekhe. Naam, karibu.
Kweli kweli kweli. Ulimwengu wa leo kaka, shukran sana bwana mtangazaji. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa karatasi.
Naam. Ndio.
Unapokuwa na vyeti mbalimbali, vyeti vingi sana, vyeti shahada za kawaida, inakuwa yani vyeti vinakupatia umaarufu na vinakupatia yani unaingia unajulikana kijamii na ule mshahara unakwenda juu.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Lakini mshahara unapokwenda juu, hizi inaitwa sababu, ni sababu ya kuweza kutafuta maisha na mshahara, kwa sababu kullama yartafi as-sabab yartafi ar-rizq au yazdadu ar-rizq.
Ndio. Ndio.
Ile sababu inapokwenda kuzidi katika maisha yako, unafanya sababu, basi ndio riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kukunjulia zaidi.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo kama vile mfano wa ndege ule mdogo, ule ndege anatoka nyumbani khimasan, hana chochote, tumbo khalian min khali al-batni, tumbo liko wazi, halina chochote, lakini anarudi nyumbani jioni ameshiba, kwa sababu anatawakkal kwa Allah.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hivyo hii cheti ambayo shekhe pengine labda hajapata nafasi kuingia kwenye nyanja ya daa ya maisha leo, kuna baadhi ya watu taban, yani ukiwa unafanya lillahi subhanahu wa ta'ala chochote, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la khair.
Ndio. Ndio. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, yoyote ambaye kwamba atafanya chochote kile ambacho kwamba anakifanya, lakini alikuwa anaendelea kwa kitu fulani kizuri zaidi, kisha akaliwacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu humpa badili yake nzuri zaidi.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Taraka shay'an lillah, wewe umeacha dunia kwa sababu unajua kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mimi nimesoma, nikiwacha bila shaka wale jamii hii itakuwa inaendelea vibaya, kwa sababu watakuwa hawajaelimika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Swala lake la pili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano bora kwetu sisi kutuonesha ukinaa, na masahaba wengi mbalimbali ambao walipita walituonesha kutosheka.
Ndio. Ndio. Naam.
Masahaba wengi walikuwa ni watu wana uwezo mkubwa kweli kweli, lakini kabla dawa au kabla hijra hawajatoka katika Maka kwenda Madina, unakuta kwamba walikuwa katika maisha ya starehe kama kada Suhail Rumi, ni watu ambao walikuwa na utajiri, lakini unapokwenda kugura waliambiwa acha chochote, kila kitu ambacho ulikuwa nacho kiwache hapa hapa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Wakafadhilisha akhira kuliko dunia, na wakaondoka wakaelekea katika maisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wengine wanaitwa ashabu as-suffa, watu ambao wanaishi katika khema hivyo wametengenezewa au msikitini wanalala, baada ya kutoka katika maisha mazuri waliokuwa nayo.
Naam.
Lakini kilichowajenga katika imani kwamba haya ndio Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini, ametupangia alqanaa, wakatosheka na haya madogo machache waliyopata, lakini kwa sababu ya kutarajia makubwa yanayokuja.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Sasa unakuta kwamba mfano ni watu wema waliopita hao wametuonesha picha nzuri sana, na hata kuna mwanashairi mmoja anasema kwamba tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum Inna tashabbuha bilkirami falahun, jifananishe na wema waliopita, japo kwamba hatuwezi kufikia mifano yao, lakini kule kujifananisha na wema waliopita ni kufaulu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Naam.
Kwa hivyo hawa watu walionyesha qinaa, na unakuta kwamba mtu la yasaluna nasa ilhafa, walikuwa mtu ana njaa kwelikweli, lakini haombi mtu kule kujidhalilisha.
Sawa sawa.
Unakuta kwamba la yasal, anakuwa na njaa lakini anavumilia. Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa na njaa sana.
Ndio.
Siku moja akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita Abubakar njiani akamsalimia, na ile salamu alitoa maksudio tu ili Abu Huraira asikie, Abubakar asikie, ili amshike mkono aende amlishe nyumbani.
Ndio.
Lakini Abubakar akamjibu tu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kaenda zake.
Ndio.
Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira, Mtume alipopita Abu Huraira akamsalimia.
Ndio.
Abu Huraira ana njaa kweli kweli, mpaka anafunga kwenye matumbo yake mawe yale, Sheikh, anagagaa kwa sababu ya njaa.
Naam, naam. Sawa sawa.
Kumbuka kwamba Abu Huraira ametoka Yemen, amekuja Madina kule kupata elimu na kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio.
Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi ndio jina lake asli.
Naam.
Huyu bwana akuja kusoma hapa, anakuta kwamba maisha yake yamebadilika, ameacha jamaa zake, ikawa ni katika ashabu sufa, analala msikitini kule na hana family.
Naam.
Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona amemsalimia, ya Rasulullah, salamu alaykum. Mtume kamjibu, lakini Mtume alipoona uso wake akafahamu kwamba ana njaa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Basi kamshika mkono akaenda naye nyumbani, akauliza Aisha, chochote kiko? Akamwambia hakuna kitu isipokuwa maziwa yameletwa hapa nyumbani, zawadi ndio tunayo.
Naam.
Akasema leta maziwa.
Ndio, ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miujiza alikuwa nazo Rasulullah alayhi salatu wasallam, akaanza kuomba katika maziwa yale, akaomba maziwa, akaomba dua zake, maziwa yakawa vile vile, hayakuongezeka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maziwa yale, Abu Hurairah akamwambia ita wote waliokuwa msikitini, wale ambao wana njaa wote. Abu Hurairah akaanza kuingiwa na kiwewe, yani kwa nini maziwa haya mimi nilikuwa nataka ninywe peke yangu na njaa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaita wengine tena waje waweze kushirikiana na mimi.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Akaingia, mimi nina njaa ya Rasulullah.
Naam.
Hakumwambia, lakini kwa moyo wake.
Ndio.
Tena unaita wengine tena ya Rasulullah. Basi Abu Huraira akapatia wenzake kwanza, apatie wanywe, jamaa akanywa, akanywa, akanywa. Basi Mtume akamwambia ishrab, kunywa. Abu Huraira akanywa, akanywa, akanywa. Akampatia Mtume. Mtume akamwambia ishrab, kunywa tena. Anakunywa na maziwa yako pale pale, katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio, ndio.
Akanywa, akanywa mpaka Abu Huraira akamwambia ya Rasulullah, la ajidu lahu makanan, sipati sehemu yoyote ambayo naweza kutia maziwa, nimeshiba.
Naam.
Kwa hivyo unakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maisha aliyokuwa nayo akawa anaonyesha masahaba imani kwamba haya ndio Mwenyezi Mungu amewapa na haya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapangieni nyinyi.
Allahumma salli. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Hakuwa mifano ni nyingi sana bwana mtangazaji. Mfano mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonekana na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umar akaenda kwake akamwambia, ya Rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, umechaguliwa kutoka kwa Allah Subhanahu kwamba wewe ni mtume wetu na uko kwenye haki, na kuna wafalme ambao wako katika dalal, wamepotea, katika Kaisar na Kisra, walikuwa wanaishi katika maisha mazuri, wana vitanda vya dhahabu, wanalala kwenye kila ila ya starehe wanayo.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Kwa nini tusiende tuwavamie sisi, tuchukue mali yao tukupe wewe ya Rasulullah, uishi katika starehe?
Sawa sawa. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana mpaka uso wake ukabadilika ukawa mwekundu.
Ndio.
Akamwambia ya Umar bin Khattab, ama tarda an takuna lahum dunya wa lana al-akhirah?
Naam.
Je, huridhii kwamba hao wamepewa dunia na sisi tukawa na akhira?
Naam.
Tukinai na tutosheke na turidhike na haya ambayo tuko nayo.
Naam, Shekhe, kumradhi kidogo na kustopisha kutokana muda yani kwamba tupate mapumziko kidogo, kisha baadaye tutakuja kwenye pointi yako hiyo hiyo ambayo inaizungumzia kuhusiana na imani ambayo Mtume Muhammad aliwafundisha maswahaba zake. Tutaanza hapo na kuendelea. Na mtazamaji wetu wa Africa TV, tupate muda, tupate mapumziko mafupi kisha tena studio.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kutupata katika mitandao ya kijamii na kufaidika kwa yale uliyoyakosa kwenye runinga yetu, ama kuturushia maoni yako mbalimbali kwa barua pepe ili tuweze kuendelea na kuboresha urushaji wa vipindi vyetu kupitia YouTube Africa TV Swahili, Facebook kupitia www.facebook.com/AfricaTV Channel 2, kupitia Twitter Africa TV Swahili pia.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi kilichokuwa ni Je Wajua, na mada nazungumza leo tunazungumzia mada ya kanaa, ina maana kutosheka, na studio tupo na Al-Akhi Sheikh Faraji kutoka nchini Kenya. Mwendelezo wa mada yetu ya kanaa kutoka na pointi ambayo alipoishia, inshallah tutampa nafasi azungumze nini kati mfano ambao alikuwa anatoa kati ya Umar bin Khattab na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunakusihi endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Naam, al-akhi, tunarudi tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha pili, tulipotoka kipindi cha kwanza kwamba tunazungumzia kanaa na tulizungumzia jinsi gani utamfahamu mtu kwamba huyu ni kani katika jamii, lakini pia ukaeleza maelezo ambayo ulikuwa kutosheka na watazamaji wetu wakaelewa nini kinachokusudiwa, lakini bado ulikuwa na mwendelezo wa mambo ambayo nikakustopisha kwa bahati mbaya kutokana na muda, lakini ulikuwa unazungumzia kuhusiana mifano kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Labda nikupe nafasi ya kuendeleza mfano wako ili tuendelee mwingine. Karibu sana.
Asante sana bwana mtangazaji kwa nafasi ya pili tena kuhusiana na masala mbalimbali ya kutupatia taswira na picha mbalimbali nzuri zaidi kwa jamii yetu, hasa jamii ya Kiislamu, ya kuweza kufahamu kwa undani zaidi sifa au maana zaidi ya qanaa, ya kutosheka na kuridhika na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi wetu na ndio mwalimu wetu ambao anatuonyesha njia ya sawasawa tufuate ili tuweze kufika kwa ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumul qiyama, na njia mbaya ili tuweze kuepuka nayo kutufuata, ili tusiungane na shetani waliyadhu billah katika kwenda moto wa jahannam.
Naam. Naam.
Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa kiongozi wetu na yeye ndio kiongozi wetu hata sasa hivi, lakini anatuonyesha mifano mbalimbali ya kutuonyesha himma na kutuonyesha umuhimu ya kuweza kutosheka na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia.
Ndio, ndio. Ndio.
Na wengi wengi sana, hata kabla sijaingia katika Umar bin Khattab niweze kueleza sifa yake au kisa kilichotokea baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio, ndio.
Masahaba wengi walikuwa na kinai na wanatosheka na yale Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia.
Naam. Naam.
Kuna mfano mwingine, ni mifano ni nyingi, naomba tu nipe muda niweze kutoa moja baada nyingine. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katika uongozi wake alikuwa ni khalifa ambao anafanya bidii sana kuweza kujua haki ya raia wake wanaishi vipi, na je wanatosheka na yale ambao wanawapa, huduma yake inaendelea vizuri, au wengine labda wanalawama labda na udhulumu na nini.
Sawa sawa. Naam. Ndio.
Ikawa kana yatafaqadu ahwala raiyati fi layl, anakuja hali, anaangalia hali ya wananchi wake wanawaongoza Waislamu, umma wa Kiislamu, hasa wakati wa usiku.
Ndio, ndio. Ndio.
Mara lali, mara alikuwa analala muda mchache sana radhiallahu anhu, muda wa kailula tu, ule muda baina saa 5 hivi mpaka dhuhuri, kailula hivi.
Naam. Naam.
Na hiyo ndio kailula ya sasa, si ile saa 8 mpaka saa 10 kama tulivyozoea.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Unakuta kwamba Umar bin Khattab ndio starehe zake ilikuwa akipumzisha mwili wake. Usiku ni qiyamul layl, ama anaenda kuangalia hali za watu, unaishi vipi usiku usiku, na mchana anaangalia hali ya watu wake.
Ndio. Ndio.
Unakuta kwamba yani maisha yake yote ni katika mambo ya mishemishe na maisha na kuangalia hali ya wananchi.
Sawa sawa.
Siku moja amelala chini ya mtende, akaja mfalme mmoja kutoka Sham kama sijakosea, akaja kuangalia man huwa amirul mu'minin.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Maanake habari za Umar zimetambaa kweli kweli, zinasikika katika pembezoni mwa ulimwengu, lakini huyu bwana anataka kujua ni nani huyu Umar bin Khattab.
Naam. Sawa sawa.
Wamezoea katika maisha yao ni ngoma maisha mazuri, mtu analala kwenye kitanda kizuri na nini na nini, wafalme wale wasiojua haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini ya Allah.
Naam, naam. Naam.
Lakini Waislamu walivyofahamu kwamba maisha yetu haya tulionayo ndio Allah ametujalia, wakawa na kitu kinaitwa zuhudi, kule kuipa nyongo duniani na kuweza kuzingatia akhira, ni vipi tutaweza kuingia akhira, wakakinai.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo akapata Umar bin Khattab, huyo mfalme alivyokuja pale akampata katika hali ambayo hawezi kutasawar na kudhania kwamba huyu ndio kiongozi wa Waislamu ulimwengu nzima.
Ndio, ndio.
Amempata Umar bin Khattab amelala chini ya mtende na amelala kwenye mkeka, mikeka yetu ile nyumbani yani.
Ndio.
Kisha alipoamka Umar bin Khattab akapata kwenye shavu hapa kwenye alama kutokea alama alama hivi.
Ndio.
Yule mfalme hakuzingatia kwamba anaweza kumpata Umar bin Khattab katika hali ile.
Ndio.
Hakudhania kamwe kwamba Umar anaweza kumdiriki katika hali ile.
Ndio.
Lakini mwisho alipompata huyu ndio Amirul Mu'minin, yani alikuwa anampita tu akamwambia hadha huwa, huyu ndio kiongozi wetu.
Naam. Mm.
Akasema maneno haya, akasema ya Umar, aminta wa adilta wa nimta.
Ndio, ndio.
Adilta, umefanya uadilifu, wa aminta, na umepata amani, wa nimta, na ukalala.
Ndio. Naam. Sawa sawa.
Yani umefanya uadilifu na ukapata amani, na amani ile ikakupatia usingizi na ukalala. Kwa sababu ya nini? Wametosheka masahaba hao kwamba haya ndio Mwenyezi Mungu amenijalia, maisha yake ni hayo hayo.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Huyu ni kiongozi. Leo unaweza kuwa viongozi wetu ambao tuko katika nchi mbalimbali ambazo tunatoka sisi.
Naam.
Amekuwa ana magari, manyumba mazuri, anaishi kwenye ikulu na nini, lakini bado atakuwa anataka tu.
Ndio, ndio.
Wala unakuta kwamba hao ni viongozi ambao walikuwa ni ulimwengu nzima, sio mara kwamba alikuwa anaongoza tu Madina tu, alikuwa anaongoza kila sehemu ambayo Uislamu umefanya nini, umefika.
Naam.
Lakini maisha yake ikawa ni maisha hayo hayo, na wala hakutaka ziada, na akatosheka na hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini, amempa.
Sawa sawa. Ndio. Amempa, naam.
Na mfano nyingine katika masahaba.
Naam, labda kabla hujaingia katika mfano mwingine, maana tuchunge na muda kidogo.
Naam. Naam.
Nikuulize tu swali lingine kwamba labda sababu gani ambazo zinapelekea mtu mpaka kuwa na kanaa? Karibu sana.
Shukran sana ndugu yangu katika masala haya muhimu sana, kwa sababu mtu atakuuliza kama shaka anatupa dawa tuwe na kutosheka, lakini ni njia zipi ambazo tunaweza kuzifuata ili tuweze kuingia moja kwa moja kwenye kukutosheka?
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Maanake kweli mtu anaweza kuwa na maradhi ya moyo kutotosheka, wallahi akiona cha mwenzie mashallah, moyo yani anataka na anaweza kutaka kwa njia nzuri, akaomba Allah subhanahu wa ta'ala nijalie kitu inaitwa ghibt, akausudu katika khairi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini mwingine anaweza kuwa anahasidi katika njia ya mbaya ile, mimi nipate yeye asipate, ama potelee mbali, dereva gari lianguke, dereva afe na abiria wote.
Ndio. Ndio, naam.
Unaona bana vile wanavyosema watu.
Hasidi huyo.
Naam.
Naam.
Lakini sasa kuna njia ambazo ukifuata, bwana mtangazaji, waweza ukawa ukafuata njia hizi na ukawa ni mtu mwenye kukinai bila wewe kudiriki nafsi yako kwamba umefanya nini, umekinai.
Naam. Ndio. Tayib.
Kwa sababu wewe hivi sasa unababaika kwamba nitafanya nini, lakini naomba unipatie masikio yako bwana na watazamaji, ili niweze kuwaeleza habari hizi moja baada ya nyingine kuhusiana na njia ambazo tutakana tuzifuate ili tuweze kukinai.
Naam, naam. Naam. Ah. Naam. Naam. Sawa sawa.
Njia ya kwanza, al-imanu al-jazim, ni mtu awe na imani ya kisasawa bi anna Allah ta'ala huwa ar-razzaq, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuruzuku.
Naam, karibu. Ndio. Sawa sawa.
Mwenye kuruzuku watu ni nani?
Ndio, ndio.
Ni Allah.
Allah.
Ukiwa na imani hiyo, wallahi kwako nyumbani umekula dagaa na wengine amekula biriani, unajua Allah huwa ar-razzaq, kwamba huyu ndiye ameniruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, riziki hii niliyopata sio mwingine.
Ndio. Ndio. Naam.
Na wala mwingine akiingilia kwenye maisha yako anataka kuzuia riziki ambayo umepangiwa na Allah, hawezi kuingia.
Ndio. Ndio.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote ambacho anatembea katika ulimwengu wa leo ama katika uso wa ulimwengu wa ardhini isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuna nini, kuna riziki yake.
Ndio. Naam. Naam.
Allah amechukua ahadi kumruzuku yeye na kuweza kula.
Naam.
Sio Muislamu, sio kafiri, sio nani, wote Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku wote.
Sawa sawa.
Kwa hivyo imani yako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio Razzaq na ananiruzuku itakuwa ni njia moja ya kukupatia imani na kukupatia njia ya kufuata kukinai.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa kabisa.
Njia ya pili, kwenda haraka haraka, ni an yandhura almar'u ila man huwa aqallu minhu, binadamu kuweza kutizama yule ambao ana hali ya chini kuliko yeye.
Ndio. Ndio. Naam.
Yani utizame mtu ambaye yuko chini kabisa katika kuliko wewe fil mal, katika mali.
Naam. Yaani kwamba wanamtazama chini yako.
Yani wewe umtizame yule ambaye yuko chini yako kihali ya mali na afya na kila kitu.
Wewe. Naam, wewe ukijua na wewe kwamba huna kitu usimtazame wa chini yako. Ukijua na kwamba labda unaumwa basi nenda hospitali kaangalia watu wanaumwa.
Bila shaka utapata wengine labda hata hawana miguu, wewe unauma na kichwa unaanza kulalamika, mimi peke yangu kila siku nauma, nenda hospitali.
Naam. Naam. Ndio. Sawa sawa.
Sasa utakuta kwamba katika hali ya kukupatia njia za kukinai mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuweza kuangalia yule aliye chini yako katika hali yoyote, hasa katika mali na mansab, vyeo mbalimbali, na usiangalie kamwe mtu ambaye yuko juu yako katika hali.
Mm.
Kwa mfano wewe ni mtu ambaye unalipwa mshahara 15,000 ama 8,000 zile tulizotaja.
Naam. Naam.
Wewe unataka kuangalia yule mtu ambaye analipwa milioni 1 au analipwa 300,000. Sasa hawezi kuwa sawa na yeye.
Ndio. Kabisa.
Itakupelekea wewe uone mwenye kuhusudu. Na katika hadithi nzima Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, angalia yule aliye chini yenu katika hali hiyo, itakuwa ni njia ya kupelekea nyinyi kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kila unapoangalia mtu ambaye yuko juu yako katika neema, utakufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini yeye tu? Kwa nini yeye tu? Kama kuna baadhi ya watu ambao wanalalamika, Mwenyezi Mungu aongoze, hawatosheki na yale Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Unakuta mtu anasema laiti yangu mimi, maneno machafu sana.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala aongoze.
Mm.
Anasema laiti yangu mimi
Ndio.
ningeumbwa mimi katika nchi ya Ulaya, na niwe mimi ni umbwa anayekula kwenye takataka au kwenye, yani niwe umbwa.
Mm. Mm. Naam.
Yani afadhali niwe umbwa wa Ulaya kuliko kuwa Mwafrika kuishi Afrika. Kwa sababu nini?
Ndio.
Dhiki, maisha magumu, hajatosheka na ana imani.
Sawa.
Kwa sababu yeye anaangalia man huwa fawqa, yule aliye juu yake katika hali inampelekea yeye unaona na kufuru.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa sababu kusema afadhali ningeumbwa niwe umbwa, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani Adam, binadamu tumewakirimu tukawapa heshima.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Allah amefanya binadamu ndiye kuwa khalifa katika ulimwengu.
Naam.
Malaika wote Allah amefanya binadamu awe ni khalifa. Leo yeye anasema ningeumba niwe ni nini? Ni umbwa afadhali kuliko kuwa binadamu ambaye anaishi Afrika.
Mm.
Hii yote ni njia ya kupelekea kutokinai na yale Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini?
Ndio. Ndio.
Amempa. Na kuangalia hali ya walio juu yake.
Sawa sawa. Ndio.
Unakuta mtu labda yeye toka maisha, unakuta kuna baadhi ya watu, kwa mfano kuna mchezaji mmoja wa mpira alikuwa akizungumza maneno kama ya kufuru hivi.
Naam.
Yeye anasema mimi sijawahi kudhania siku yoyote naweza kupata ufakiri, umaskini duniani, wala sijawaza siku yoyote naweza kulala njaa siku yoyote, kwa sababu analipa mamilioni.
Mm.
Sasa huyu ambao ni Muislamu anatazama mtu yule, kisha unapomtazama yule anaona huyu mtu bwana analipa mshahara mkubwa ulimwenguni, hajawahi lala njaa hata siku moja, wala hajawahi kupata umaskini hata siku moja.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Sasa yeye anamtazama yule aliye juu yake, basi atampelekea yeye atamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye anasema afadhali ni iwe ni umbwa wa Ulaya kuliko kuwa Mwafrika ambaye anaishi hapa nyumbani kuweza kuteseka maisha.
Ulaya kuliko. Naam.
Ndio hivyo, mshahara hamna, nyumba nalipa, unafungiwa rent hakuna, hujalipa mwisho wa mwezi, watoto wamefukuzwa skuli, maradhi umepata makubwa, huwezi kutibiwa kwa sababu hospitali ni ghali.
Mm. Naam.
Sasa naomba dua, na afadhali ningeoa ni umbwa, afadhali kulaya kuliko kuwa binadamu wa Kiafrika.
Sawa sawa. Msemo upo sana huo.
Hana mtiza. Naam.
Msemo wa Tanzania waga nautumia sana, bora niwe mbwa yani Ulaya kuliko kwa binadamu, yani kwamba ameshajiondoa katika labda sana.
Hata Tanzania pia wasema bwana. Unaona bwana?
Naam, naam.
Kwa hivyo naomba kwamba wale ambao wanatutazama sasa hivi, maneno haya ni machafu na kutukubali neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu anatupenda sana, kukufanya binadamu na kukufanya mtu ambao unatamayiz, unaweza kuwa unapambanua baina baya na mbovu, na akakufanya kwamba wewe yaumul qiyama, angalia viumbe vyote vinakuwa turab, mchanga, isipokuwa binadamu, akamfanya huyu aweze kupata neema yake yaumul qiyama, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Leo mtu anakufuru maneno haya ambao tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim.
Naam. Naam, naam.
Mnahesabu maneno madogo madogo machache haya tunazungumza, kumbe mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno mazito sana.
Sawa sawa. Mm. Naam.
Ndugu yangu katika imani, katika haya yote nazungumza kwa sababu mambo yalikuwa mengi sana katika masala haya ya njia ambazo zinatakana tutosheke nazo, ila mimi nimetaja mbili, lakini tatu iko kabla tujaondoka katika studio yetu.
Ndio. Naam. Mm. Ndio. Naam. Ipo, naam. Naam.
Hii inatakiwa pia katika njia ya kupelekea wewe kuweza kufahamu zile njia ambazo zinakupelekea wewe kukinai mbele, kukubali ile ambayo kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia.
Ndio.
Tadhakuru al-abd anna dunya, akumbuke binadamu kwamba dunia hii ambayo tunaishi ndani yake zawalun, inaondoka.
Naam. Naam.
Wa anna mata'aha ila alfana, kwamba starehe zote zilizoko duniani zinaisha.
Mm. Mm.
Ukishajua kwamba dunia itaondoka, wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora na yenye kubakia.
Ndio. Dunia ni mapito tunasemaga hivyo.
Dunia mapito.
Naam.
Ukishafahamu dunia mapito, ile tamaa unakuwa nayo kwamba nataka hii, nataka hii, nataka hii, weka taswira kwenye fikra yako, weka kwenye akili yako kwamba dunia hii zawalun, itaondoka siku moja.
Naam. Ndio, ndio.
Na mfano mdogo kwamba watu wa kaumu Ad, kaumu Thamud, watu walikuwa na nguvu kweli kweli, wako wapi?
Ndio. Ndio. Naam.
Wameondoka na dunia imebakia, lakini dunia itakuja kuondoka. Yani ile dunia kuondoka ni wewe ndio unaondoka, unaacha dunia.
Naam.
Sababu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala watu wataondoka wote, dunia itabakia, kisha ataibadilisha.
Sawa sawa.
Falidhalika, unapokuwa na fikra hizi, kwanza uweze kuweka taswira kwako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio imani yako yote, kwamba yeye ndio Razzaq, anaruzuku.
Sawa sawa.
Njia ya pili, uweke mbele yako kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha wewe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam utizame yule mtu ambaye ako na hali ya chini.
Ndio.
Hiyo itakupelekea wewe utashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umekula boflo ama mkate, lakini mtu fulani, Allahu Akbar, amekunywa maji tu akalala, hana chochote, hata chakula cha daku hana, lakini wewe umepata mkate ukala.
Naam. Ndio, ndio.
Mkate huu kuna watu wanakula siku ya Idi na Idi, hawana lolote, hawana.
Ndio, ndio.
Lakini sasa wewe unatizama mtu ambao anakula mabilioni huko Ulaya, utakufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Pia ukumbuke kwamba dunia inaondoka. Kwa hivyo bwana mtangazaji, kwa ujumla ni mambo ni mengi sana kuhusiana na masala haya, ila tumeleta matatu tu masala haya ili tuweze kujua kwamba unapotaka kushukuru Allah au unataka kutosheka kweli na zile njia kupelekea utosheke na kukubali kwamba haya ndio Allah amenijalia, alhamdulillah.
Naam. Naam, naam. Sawa sawa. Naam. Ndio.
Leo samahani kidogo kwa muda huu mchache kidogo tuzungumze, kwa sababu tuko katika mdahalo.
Ndio. Sawa sawa, kuna shida.
Kuna watu ambao hawaridhiki hata na ngozi yao ambao Allah amewajalia.
Naam.
Unakuta anabadilisha rangi yake, akitizama kwenye kioo analia machozi, kwa nini mimi nimekuwa mweusi? Mwingine unakuta kwamba anabadilisha si nywele zake, mara anafanya hivi.
La ilaha.
Yaani unakuta kwamba hajatosheka na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake, kwamba Mwenyezi Mungu amempenda. Allah anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, je, katika nafsi zenu hamujitizami, hamuoni?
Naam. Naam.
Kuna mwingine ameumba mweupe, kuna mmoja anapata mweusi, mwingine mwekundu, mwingine mfupi, mwingine mrefu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hali zote hizi Allah ametuumba kwamba yule mweupe katika rangi yake anaona mzuri, je, atashukuru na kutudharau mweusi?
Ndio.
Na je, yule mweusi ambao amemuumba Mwenyezi Mungu ameumba katika ahsana takwim, je, atakuwa ni mwenye kutosheka na ngozi yake au atakuwa ni mwenye kujibadilisha na marangi na mafuta?
Naam. Naam. Naam.
Ukiangalia mtu tadhania ni shetani amebadilika kweli kweli.
Naam.
Hii kwamba haijaingia kwenye imani yake kwamba alqanaa, kutosheka na yale ambayo Mwenyezi Mungu amefanya nini, amekadiria kwako wewe, ima ni kwa mali au ni chakula au ni pesa au ni chochote, watoto.
Naam. Naam. Sawa sawa. Naam. Naam.
Unakuta labda mtu ana afya yake, lakini mwishowe maradhi anakuja mpata, alikuwa amepata watoto wawili watatu, mwishowe anaweza kuzaa tena.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ridhika kwamba Mwenyezi Mungu amepanga hayo.
Naam.
Yajalu liman shaa aqiman, anafanya amtakaye.
Sawa sawa. Naam. Ndio.
Pengine wengine wanakuwa tasa, wengine wanazaa, kawaida maisha.
Sawa sawa.
Kwa hivyo yote ni mtu anapokuwa na imani ya kukinai na kutosheka na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia katika maisha yake, bila shaka utaishi katika hali ya starehe na fanaka na hali ya ufanisi katika maisha yako.
Naam. Ndio. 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 Naam. Naam.
Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye uko huku na huku, bila shaka bwana mtangazaji, utakuwa ni mtu mwenye kupata matatizo na inaweza kufanya uwe na pressure na maradhi ambayo ulikuwa hujakuwa nayo kwa sababu ya kutamani vitu vya watu.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Naam, labda naam. Sawa sawa. Naam, labda Shekhe Nana una maneno mengi sana ambayo unataka kutujulisha jamii, na alhamdulillah yote unachotuambia kwamba kinaingia akilini.
Naam.
Sasa basi nataka utuambie kwamba kuna faida gani labda kwa mtu ambaye alikuwa kani, labda mtu ambaye ameridhika na ngozi yake, au mtu ameridhika na kile ambacho anachokipata, au mtu ameridhika na pale ambapo alipokuwepo. Sasa labda mtu kama kuna faida gani yani, labda utueleze katika jambo hili. Karibu sana.
Faida kwamba mtu anapokuwa, Ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa kijana mdogo, alikuwa anapewa nasaha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa, Ibn Abbas, ukitaka kuomba chochote omba Mwenyezi Mungu, ukitaka msaada omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Akamwambia kwamba in ijtama'atil insu wal jinna la yanfa'uka bi shay la yanfa'uka illa bi shay'in qad qadarahu qad katabahu Allahu lak.
Ndio.
Ikiwa jini na wanadamu wote wakakusanyika katika sehemu moja kutaka kukunufaisha uweze kupata mali duniani, hawezi, isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya, amekukadiria wewe kwamba utapata.
Sawa sawa.
Na kama watakusanyika pia katika njia ya kutaka kukudhuru wewe, hawezi kukudhuru isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amefanya nini, ameandika.
Amekuwa.
Kwa hivyo maksudio hapa ama mahalu shahidi na kusudia rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na kurasa zimekauka.
Ndio. Ndio. Naam.
Utakuta kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika ameandika. Kwa hivyo unakuta kwamba faida ambayo inapatikana kwa mtu ambaye anakuwa ana kinai, na inakuwa faida ya kwanza kubwa kabisa shukrullah. Anakuwa ni mwenye kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shukrullah, unapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faida ni nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'matullah, kabla sio hiyo aya, aya nyingine inasema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazidisheni nyinyi maradufu.
Naam, naam. Ndio.
Kwa hivyo katika faida ya shukrullah azza wa jalla kwamba mimi hii nimepata. Kwa hivyo faida ya kukinai ni kushukuru Allah, na faida ya kushukuru ni Mwenyezi Mungu anakuzidisha nini maradufu. Kwa hivyo katika hii hali ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatambua kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amenijalia katika hali hii ndio nilivyo.
Ndio. Naam.
Ndugu yangu, katika hali hii ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mada kubwa sana.
Sawa sawa.
Si wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, kwamba ni wachache sana katika waja wangu ndio wenye kunishukuru.
Naam. Sawa sawa.
Wengi wa na kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala si kusema tu alhamdulillah unaenda zako.
Naam.
Shukrullah bil af'al, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo. Unaenda kama ni kuswali, kwanza akbaru shukri huwa ibada.
Sawa sawa. Naam.
Shukri kubwa zaidi ni ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utambue kwamba anayeabudiwa na nani?
Ndio, ndio.
Ya Allah.
Ndio.
Amenijalia neema ya mali, kurudisha shukrani, nenda msikitini kwa swali, fanya ibada ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio.
Ni wachache wanaofanya ibada hii.
Sawa sawa.
Walidhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala.